Ati bado sasa hiyo ile mambo ya vyeo wamepeleka bunge, sijui wanataka kutengeneza kiti gani, sijui vyeo gani, sijui vyeo gani. Mimi nataka niwaambie wabunge wa Kenya wawache kupoteza muda ya wananchi wakiongea mambo ya mamlaka, waongee mambo ya wananchi. Kwanza tunataka sheria ya NHIF Act ile iko bunge ishughulikiwe kwa njia ya dharura ili tuanze mambo ya universal health coverage. Tunataka pale bunge ijadiliwe mambo ya Housing Act, ndio tuanze mpango ya housing, vijana wapate kazi. Hiyo wanazunguka kule bunge ati wanataka kubadilisha katiba tena wafuatane na ile ya mambo ya vyeo na mamlaka. Tunawaambia Wakenya, mahakama wote wamesema hawataki mambo ya vyeo, hawataki mambo ya kugawana mamlaka, wanataka mambo ya wananchi, na mambo ya wananchi iko pale bunge. Where does parliament find the time to continue discussing positions and sharing of power when there are enough legislation in parliament about the people? When are they going to discuss the NHIF Act so that we can begin the process of the universal health coverage implementation? When are they going to work on the Housing Act so that we can begin the process of housing to create millions of jobs for ordinary citizens? Parliament must be careful so that they address matters that affect the ordinary millions of Kenyans instead of wasting time discussing a few positions and sharing of power of a few leaders.